Yes, kama kawaida, kuna huyu mshikaji alipewa kazi ya kubeba kokoto na bosi wake, na bosi wake ni huyu dada. Sasa huyu dada akaanza kumwambia, mbona nitimulia vumbi wewe mkaka? Kwa hiyo kosa langu kukupa wewe kazi au sio? Sasa huyu jamaa akakaa kimya tu kwa sababu yeye anajua kazi anayoifanya, kwa hiyo hahitaji maneno mengi sana. Sasa huyu dada akaanza kumwambia kwamba unamaanisha kuwa umemaliza kubeba tayari kokoto? Huyu jamaa akasema ndiyo. Akasema basi unipe pesa yangu mimi niondoke. Huyu dada akamwangalia, alafu baadaye akasema hamna shida, kama nahitaji tu pesa ngoja nikupe pesa yako ili uondokage. Huyu dada kweli akaanza kuchukua pesa kwenye kimkoba chake, na huyu jamaa akasubiri. Akasubiri kwa sababu amefanya kazi. Kazi hii ni ngumu jamani, au sio eh? Sasa huyu dada akampa pesa. Huyu jamaa akaangalia pesa, kweli ndio pesa unaonipa hii na kazi nimefanya ngumu kiasi hiki. Huyu jamaa akaangalia. Sasa wewe mdada unanipa 100 kweli, nabeba kokoto mbali kutoka kule naleta hapa. Yaani toka asubuhi nimefanya kazi yako kwa moyo wote, lakini wewe kunipa pesa tu ndio imekuwa changamoto. Huyu dada anamwambia wewe nenda nayo hiyo inakutosha bwana. Huyu jamaa aliangalia ni dharau gani hizi sasa. Huyu dada akasema wewe nenda tu. Kwanza kazi yenyewe umefanya kidogo. Unalalamika, unalalamika utafikiri unazijua sana hela. Huyu jamaa akasema kwamba kwa hiyo mimi kosa kutokuwa na pesa. Na mnatudharau sisi watu ambao hatuna pesa. Mnatuona sisi ni ngedele tu. Huyu dada akasema kazi gani uliyoifanya sasa? Ni kazi gani uliyoifanya? Huyu jamaa akasema kwa hiyo wewe dada unanioneje mimi? Kwa hiyo mimi kutokuwa na pesa tu. Kweli unanipa 100 mimi mtu mzima kabisa. Kwa hiyo kutokuwa na pesa mimi ndio fimbo ya kunichapia dada wewe? Kweli? Unanipa 100 mimi kweli? Akamwambia nenda bwana. Huyu jamaa akaanza kuondoka. Anaangalia, kweli mimi napewa 100 mtu mzima? Kweli?